Iko Nini.
Eko
Weka nene.
Iko nene.
nene.
Alafu of course wasa wananijua mi nisha react kwa history ya DP, na nikasema mi ni mtu wa mlima na feel I've been betrayed by this government. So nyinyi kama watu, 'cause hizi raya mbili zinafaa kuwa raya za mlima, lakini si raya za mlima. Hizi ndio raya zimekuwa zikisema ati Gachagua akitolea hakuna effect. Mi nimekuwa nikisema mkitoa Gachagua mmenitoa. Mmenitoa roho. Yeah. So wacha tuanze.
You guy.
First of all, mlikuwa surprised?
Yes.
Tuanze na Zack. Jana, like mlikuwa surprised whatever happened?
Zi.
Yeah.
Yeah, I mean, we expected it because basically vile mpaka kuna mother fulani alikuwa na shout, nilikuwa shinda na shout nini. Ukiona vile wote walikuwa wanaongea kwa hiyo hao, they were reading from the same script. Ile design ya it's not what they want, it's what they've been told to do. So kuna mother mwingine manze mpaka alikuwa incoherent, alikuwa ana shout tu vitu, makaratasi zake hazioni, ana mix mawords. Nikajua hawa watu tu wametumwa tu wafukuze huyu msee.
Yeah.
So mimi nilikuwa najua kwenda ataenda, but sa for me,
Okay. Yeah, of course, it does not change the price of rice in China, but I still feel betrayed, Joe.
exactly.
Na mimi ni mtu wa mlima kushinda huyu.
Kushinda wase. Kwa nini sasa?
Yeah, kushinda Ian.
Yeah.
Because mimi nilikuwa hurt. Like, mi ungeona, like, I was emotionally invested in Gachagua surviving.
But yeah.
Because kuwa na feel ni kama hatuwezi sema he's the worst person ever. Na kuna raya inaitwa Didmas ilidedisha msee 2022. Kuna raya ingine inaitwa Faramalim ilisema tuna need kudedisha wase 5000 every day. Ndio Ruto astay as president every day.
But mwaf, but fikiria hivi mwaf, huyu msee si wote tunaweza tukaona hapo ndani ya hiyo nyumba ni samaki wote wameoza, si ndio?
Macheki? Yeah. Yeah.
Huyu mmoja ametolewa. Sasa tuko na chance ya kufight hizi samaki zingine while huyu anaenda ku write the book inaitwa The Snitchathon.
Yes.
Yes. Yeah, na facts.
Aenda he knows where the bodies are buried.
Yeah. Yeah.
Atuambie tu kila kitu sasa. Huyu aliiba hii, hii ni mali ya huyu, hii ni ya, si unacheki vile
Yeah. Ninja
Atuambie aanze na protest.
walikuwa na
Aanze na protest.
bas.
Unaona akianza na protest atapata mind za Wakenya.
protest aje?
Si atuambie vile kulienda.
Imekoroga.
Tuambie, unaona wale watu walikuwa na mask. Na wajua sura zao, majina, Gen Z itakuwa live kwa TikTok.
Eh.
Yuko tutamsikiza. Unajua protest kuna vitu mob sana zilifanyika za siri.
Yeah.
Unakumbuka kama Kakware, watu walipoteza family members.
Zi, by protest alikuwa sharushwa nje. Hiyo ni kitu mnasahau.
Eh?
By protest.
Ah, lakini si za kwanza.
But si bado anajua jua.
Unajua kuna zile zenye alikuwa anaamka 5.
Hata ya kwanza.
Umesahau?
Zi, protest za 2023.
Hata even before that.
Zile alikuwa anaamka 5.
But 2024 alikuwa sharushwa nje. Hizo ndio zile siku, kumbuke jua akiwa kwa stairs za ndege.
Na kale ka
Gani hata siku hizi anajibebea mzigo.
Kale kabag.
Yeah.
Rapture alisema tu baga iko na anything.
Yeah, haikuwa na yeye lakini.
Mi naona hivi like mlima ukibonga hivyo ulikuwa unasema ukituuliza, ulikuwa unasema like does he hold, kutakuwa na
Iko na nini?
Sway.
effect?
Yes.
Yes, and at that time an impeachment, because the country was more torn, politicians they were of a lesser class, like wananchi walikuwa juu at some point since from June. Saa hii ndio like ma MP wanaenda wakijiredeem because there's a lot of attention kwa bunge.
Yes.
So sisi tulikuwa na react to what happens when he does that. Is it true hii kitu ni far-fetched? Yes, hiyo na agree na wewe. But of course at the time before ukiniuliza, I didn't think itakuwa na that effect to us.
Effect. Kama watu wa mlima.
Kumbe mlima ni volcano.
Yeah.
Mlima ni kuna volcanicity. Na sometimes unajua unaweza kuwa ya mlima kama iko calm, lakini ikianza kuspit lava. So I think that's what has happened. And now you know lava ikitoka things get hot.
Yeah.
Yeah.
Yeah, unaona sasa of course Wasapere na even other tribes as well, even other tribes wanaona hapana, hii kitu haiwezi kubalika.
Yeah.
Haiwezi kubalika namna gani?
Because the impeachment, I would say the impeachment, even before he gave us 2 hours explaining, nacheki, and then ended his akienda kumalizia ukasema most of you I called you here were expecting me to resign.
To resign.
Yeah. Yeah, alibaki amecheka.
I ain't going nowhere.
Akasema nini mafala.
Alafu then akapewa two more hours kwa bunge. Na the fact that wase walikuwa wanaona MPs wako more united, even overlooking, hata hakuwa na go through sijui nini, mpaka kuna wenye walisema ati aliita wamama malaya. Saa hiyo kuita wamama malaya hii inahusu nini nchi? How does that nini drain water back to Kimorelda.
Mm.
Yeah.
Unacheki?
Kuko na kale sijui ni mishimboka ama mishi.
Mm.
Yes, ati nilienda kwa ofisi yake akaniangalia vibaya.
Yeah, walitoa
So the
Yes, ndio kutoa.
zingine za ovyo.
fact that wase walikuwa na bring that such kind of accusations ilispark wase mbaya sana. Of course kuna clip,
Yeah.
Mlima.
kuna point ilispark mlima mpaka ikakuwa tukaambiwa msikaribia mlima you guy.
Mlima. Mlima ilikuwa inachema.
Wakaanza kuona ikitoa fumes, you guy. So right now I would agree wase they imepatia nani mileage kubwa sana Gachagua.
But sasa Ian, hii imekuwa wiki ya wasee kukubali that I'm a very good political analyst. So kubali jo Ian jo.
No, without
Cause naga ni hata nilikuwa naambia wasee time ya tukiwa na Ken Mijungu hapa, kuna a lot of stuff ile nimekuwa nikisema. Ile Ken alikama hapa, Ken alikuwa anasema the same thing. So naambia raya kubalini jo. Nilikuwa naambia hii raya that things can't be, hatuwezi dismiss Gachagua. Cause Gachagua, according to mimi, if Gachagua in 2022 angeamua kusupport Raila, hii gap ya 200,000 votes ingereduciwa. Let's say angechukua only 100,000 people from the mountain, apeleke hii side, Ruto would not have been president.
Yeah.
So we can never underestimate that. Alafu mlichekile mastrays jo, kabla you guy ubonge jo, mchekile mastrays jo alitoa jo, ati zile raya zilikuwa promise 30%.
Mm. Mm.
Yeah.
Zilitoa, akina zile raya mbili.
Yeah.
Yeah.
Lakini zikapatiwa 2% juu hazikuleta zile votes zilikuwa zimepromise. Hizo raya mbili ukosewa heshima jo.
Hata kuna raha ilipewa PS mmoja.
You guys acha zikosewe jo. Eh?
Yeah.
Like hebu niambie ati sasa tukiingia tutataka PS, akapewa mmoja.
Mm.
Ati sijui kuna mwenye hata hakupewa.
Mm.
Yeah.
Na akaambiwa ati and is busy. Ati where others were akina nani Azimio, kuna Amani Party akina Mudavadi na ingine sijui akina Weta, I don't know kama alikuwa nayo. Walikuwa wanasema area zao. Ati Amason Kingi just chose himself.
Yeah.
Mm.
Yeah. Yalijipatia jo.
Of course, yes. Na ukibonga these are the same accusations ako nazo.
Yeah.
Like kuchagua mlima. Unajua yeye aliongea tu. Yeye yake ni kuongea.
Yeah.
Hao wengine ni on paper.
Yeah.
Yes. But sasa hii raya
When it, yeah.
Mm.
leo nimecheka sana because hii raya imekuwa ikisema algorithm yako inakuonyesha tu watu wa mlima.
Huh? You guy, nilikuwa kutoka hiyo time nini wase wakichoma kwa parliament wakivote impeachment ya Iraya, mi nilikuwa tu online, you guy. Na moja waga Wasapere wamekula moto wakianza kubonga na Kisapere. Sababu algorithm zilianza tu poa wakibonga Kiswahili, mabahari inaendelea. Ni nini kinachoendelea kule? You guys, ikaanza tu ni Kisapere. Niki! Kuna musician mmoja akaamua kuaddress Raila, you guy.
Yeah.
Naitwa Muigai wa Njoroge, you guy.
Hey, you guy. Wacha nikuambie Raila. Ukiona shamu wenzako shanyolewa,
Yeah.
shako tia maji. You guy akaruka kwa Kisapere jo.
Yeah.
So mi nafikiria ile kitu inafanya Wasapere wakajam ni hizo reactions za Wasapere tu wa kawaida. Because ni kama kuna huzuni fulani yenye raya zilikuwa nazo kwa Facebook, especially hawa wase. Unajua Wasapere husikiza sana musicians.
Yeah.
Especially hao musicians wali come through wengi, you guy. Wakasema juu kuna madha fulani anakuwa musician alikuwa anasema si Gachagua anachapwa. Ni mlima inacha.
Yeah.
Vita sio Gachagua. Fungueni macho.
Eh.
Fungueni macho, sisi ndio tunamalizwa.
Vita ni mlima.
You guy.
Eh.
Unajua even tuli come up na songs during campaign. Okay. Na hiyo kitu unajua hakuna kitu uchomea msapere sana kama kuona aibu.
Mkimbia Ruto.
Unacheki alisema kitu alafu that was yeah, ni you know, you're honorable man, you get.
Yeah.
Tukisema tunakusupport, tunakusupport.
Yes.
Yeah. So anasemanga like usokia uogo kurudisha mkono shukrani, unacheki. So mimi kuna mother fulani anaitwa ni Joyce wa mama.
Yes.
Ni huge banger, ni level Samido type.
Yeah.
Akasema alikuwa anasema togokera tene, togokera tene.
Oh, tutaamka mapema. Tukienda kupatia Ruto.
Hiyo ngoma.
Toka thure Ruto. Oh God, man.
Mm.
Sasa ile kitu inachomea sapere na chenye wana spakanga hivi ni wameweka kidole same place twice.
Yeah.
Nacheki the last since 2018, of course the handshake haikuwa, wanasemekana hakukuwa na maendeleo mlima.
Mm. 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 Mm.
And that is why nani Gachagua anakuanga anakwama na mlima sana.
Alitumia hiyo advantage.
Vitu zilikuwa Nilikuwa naona wakipitia kule.
Yeah. Yeah.
Alafu watu wanapitia Naivasha. Si hata nini kuna dry port ilikuwa imepelekwa hizo side za sijui wapi.
Yeah, Naivasha.
Yeah.
And of course that would have helped kulingana yeye.
Yeah.
So hii yake hii nini yake ya doctrine yake ya mlima usiguzwe ni bring back the yes, and that is why mimi nilikuwa nimeungana na wewe.
The mountain.
Nimeungana na wewe mpaka hata wasanii jo. Wewe unajua tuko na madha kwa na maleso you guy.
Aya. Wamadha wako na maleso, and then unajua wasapere ile aibu yenye imewapiga. Sasa hata kuongea mbele ya kamera. Unapata wengi wanaongea tu na kisapere. Hawataki watu wasikie anasema nini. Ni kisapere jo.
Mnaongea in code.
Juu just like one year ago walikuwa zile za amwea sikutoa Ruto.
Yeah.
Tunakufa na unajua walikuwa wamejitolea.
Yeah.
Azini walikuwa wamemsupport. Sema tu kweli. Unakumbuka time ya protest ya kwanza? Ile ya
2023 ile Raila.
Zile za Kioni. Ile wakivaa masufuria kwa
walikuwa
Yeah, masufuria kwa kichwa.
kichwa
wasapere wote walikuwa nyuma ya Ruto.
Ruto, yeah.
ya Ruto.
Walikuwa kabisa wanasema hizi ni kumsumbua, anafanya kazi, lakini saa hii manzee, saa hii.
'Cause kitu moja imenibamba ni Dorcas Gachagua, pastor, alipiga magoti jo akaomba.
Pastor Dorcas.
'Cause alikuwa naomba 'cause alikuwa anajua faith can move the mountain. Kile yako anajua ni it's not faith that can move the mountain, it's Ruto can move the mountain. 'Cause Ruto jo ametoa mountain from akairudisha.
Yeah.
Yeah, akabaki amerudisha nyuma. Alafu ilikuwa interesting kucheki mse kama ile raya jo, ile raya pendi Gachagua, ile raya inaitwa Kimani Ichung'wah.
Hawana bahati.
Na ukitaka kujua jua Ichung'wah lazima ugo back to the year 2022, ile time kulikuwa na zile protest za zile nyi wote mlisahau, zile za no Rigathi no Ruto. Zile wale wasapero walikuwa hapo, walikuwa hey, Ichung'wah tunajua kile wanataka kufanya, sisi tumesema no Rigathi no Ruto.
Yeah.
So hii raya inakaa from day one haikuwa inataka anything to do with Gachagua. So hakuna mtu amefurahia downfall ya Gachagua kushinda Ichung'wah. Hey, Ichung'wah yo haiko hapo acha kwende.
I hope if
Lakini naye pia wasapere wanataka downfall yake. Hiyo ndio kitu iko.
Yeah, sioni akirudi. Ye hata akipatiwa DP position itamsaidia sana, 'cause ye kushinda as MP naona itakuwa hard sana, 'cause pia Kikuyu constituency ni tricky, 'cause Kikuyu constituency also has non-Kikuyus, sindio?
Hiyo ndio kitu iko. Yeah.
Yeah.
So 'cause iko very close to Nairobi, some non-Kikuyus wote ni hawatamvotia. So if he does not have ile base alikuwa nayo kitambo, sioni akishinda.
You guy, take this to the bank, you guy.
Kama ni Kamogo.
Take this to the bank. Ila hata I paint, because of course, me I've gone to Kikuyu, like kuna time nilikuwa nimeenda huko like 3 weeks ago. You guy, ira eme katama kicho.
Oh, inaleta development.
Mpaka unacheki chuoms. Chuoms you know, huwezi feel ni kama huwezi get in touch with nature. Ati vile unasema unaweza atitoa viatu kanyange nyasi sijui nini. No, sharp tarmac huko. Unacheki. But the fact that mimi for me hata nilikuwa na joke na msee, if actually my MP wa Mashukuru ni wanaboda na hiyo raya MP wa Kabete akafanya tu hivyo, you guy, I wouldn't care kwa side gani, unacheki, because at the end of the day ni representation yenu, unacheki.
Yes.
But sahi amejiharibia so much mpaka wasee they overlook that.
Yeah.
Nani anaitwa nani, Tuju alipeleka hadi mobile clinics Rarieda, you guy.
Yeah, hatutaki kujua, hatutaki kujua.
Wananchi ni hivyo, wananchi ni hivyo.
Sahi na kushow 2027 kuna zile raya ni candidates, you guy. Saa 2 wase wanataka ati by the time wanakunywa chai, ati by the time before itishe chapo, you guy, before itishe chapo wanajua every, unajua kola agents wanajua votes ziko aje because of turnout
Ushatoka. Yeah, oh.
Inakuanga hivyo, inakuanga hivyo.
and yeah,
Alafu unajua kura kwa kisapere inaitangwa.
mote
Hira yeye najua you guy ni
Inaitwa?
mote
dick you guy.
Yeah. Oh. So tunakudik early.
So oya imete chukueni kura.
Shit.
You guy ukisikia tunaenda kupiga mtu miti. Hiyo raia zinaenda kuvaa.
Sasa kitu ilikuwa funny na story yake, ulimcheki tu akiwa kwa the floor of the house, yo Ichung'wah
But it's interesting.
Ichung'wah.
alikuwa anatoa zile za sometimes you have to make decisions that might hurt short term but zitakuwa poa. But so alikuwa anasema ana make decisions zile watu watafikia zina hurt the mountain, but they are good for the country.
Yeah.
But now talking of the country, mnakumbuka zile public participation? Ngoja tufanye public participation yetu hapa haraka haraka. Impeachment ulikuwa na support ama zi?
Yeah, mi nilikuwa na support because for me from day one nimesema wote waende. Na hii ni step.
Okay, but uko na support kusema wote waende.
Yeah, waende.
So ulikuwa na support
Yeah.
Both.
impeachment?
I was for both.
Wote waende.
Yes.
Impeachment
Pia mimi nilikuwa hiyo kufa driver, kufa makanga.
Kufa makanga, yeah.
Yeah.
kumakanga, si ndio?
Yeah.
Kufa makanga.
Ulicheki zile results zilitokea jo? Ilikuwa ni kama 69 66% walikuwa wanasema wana vote aende, then ilikuwa na 22% walikuwa wanasema z ama 24, some bullshit, alafu the rest walikuwa undecided.
At 60. They were doctored.
Hakukuwa na place yote walisema, most people walikuwa wanasema wote waende.
Yeah, of course.
Watu wengi walikuwa na support hiyo bill, walikuwa wanasema wote waende.
Wote
Wote waende.
But sasa ikakuwa mimi sasa mi naona tu border inabaki, mlima ndio inasukumwa.
waende, yeah.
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 So
Because actually what happened there, na mali kulitoka vita mob during those public participation. Ilikuwa public participation ya magoons. Because the papers were supposed to come signed.
Yes.
Mimi naitwa nani? Ati so zenu, unajua of course they will be of less numbers. Ati tunataka wote waende ama we don't want this impeachment. But they had them, they had theirs. Now what is it? Could doctor results?
Yeah.
It's so easy.
Yes.
It's so easy.
So easy.
Alafu ulicheki ile wedding, kuna wedding nani aliendaga jo, Gachagua waliendaga na Ruto jo. Cheki hao jo.
Alikuwa ni DP wa, alikuwa ni deputy governor Murang'a. Was it?
Zi ilikuwa ni MP, kuna MP fulani na wife wake ni women rep whatever.
Oh, before. Oh, MP, yeah.
Jo alibetray jo ira jo, ilikuwa hapo jo na ili dance nao jo. Unajua ni ile hapo ndio ile umepataga jo Gachagua iko, unajua nilikuwa nafundishwa methali nikiwa shule na sikuwa najua. Kikulacho kinguoni mwako.
Kigoni mwako.
Kiguoni.
Kigoni mwako.
Ulicheki jo, walikuwa na dance na yeye, and when it was time to vote, guy jo, kikulacho kinguoni mwako jo.
Yeah.
Walivote against
Lakini lazima
Sasa nani?
yeye.
angekimbizwa, lazima angekimbizwa.
Yeah.
Hakuwa na bahati hapo, ilikuwa inakaa do imetembea. Mimi vile nilianza kuona tu wabunge, unajua hizi raia za parliament, kuna vile tu unaonaga wanabonga.
Yeah.
Yeah, unaja, yeah.
Unajua hapa hakuna debate. Hapa watu walidebate huko, sasa hapa wamekuja tu kuvote.
Yeah.
Hapa ni kumove motion.
Eh?
Unajua hata funny thing nani Sabina Chege. Kuna time there was a Kikuyu event. Juu naona hata amevaa those attires. Nani and Rigathi. Rigathi was dancing with Sabina. Na Sabina alivote yes you
Oh, pia Sabina alivote yes.
Yeah, man.
Okay.
But ni mother nimeona akiwa no, ni MP sahi.
Sabina ni nominated, si ndio? Hakuwa nominated, alishinda this time.
No, ni MP wa yeah.
Alishindaga this time, eh?
I think ni MP.
Oh, okay. But Sabina alibetray Uhuru.
Was it?
Akumbuke vile ali betray Uhuru straight after, 'cause Sabina in quotes alikuwa what is it called?
Alikuwa kwa Jubilee.
Alikuwa Jubilee.
Alikuwa kwa BBI mbaya.
Yes. And as soon as
Yeah.
Ruto aliingia.
Ruto aliingia, alibetray Uhuru haraka kabisa.
Aliruka, aliruka. Wote hata kanini kega.
And actually she was doing a very good job when it came to juu alikuwa kwa committee education. Then shifting hata ukaniambia by the time nilinotice hata ashamvuka. Juu alimvuka after elections.
Yeah.
Alimvuka after elections. But I think she might be, I don't know. Now let me bring that down. So I don't know if she's nominated or she was elected through the ballot.
Yeah.
But I know she's a member of parliament.
'Cause sasa mi niko na bonga juu ya raya fulani ni Betty Njeri Maina, Murang'a women rep, and her husband Mathira MP Eric Wamumbi just voted yes to impeach their own dowry negotiator Rigathi Gachagua.
Sai, yeah. Oh, Betty Maina, yeah. Yeah.
No loyalty, no honor. So alikuwa hapo, but ukicheck the, 'cause kuna alikuwa na crop photo yenyewe, but the whole photo ukiona ilikuwa ni huyo msee na wife wake wana dance, Gachagua iko hapo na pia Ruto iko hapo. So of course waliambia Gachagua, yeah, najua ulitusaidia lakini pia si tutakusaidia, enda utafute usaidizi hapo Kajitobe.
Eda, Mathira.
No honor amongst.
Lazima enda utafute
No honor among.
Eh?
hapo Kajitobe.
Tusimalizie hapo.
Eh?
Tuseme tu no honor amongst.
Yeah, thieves, eh? See, I think hii gava yetu uzuri wayo, like hizi raha zote ni wezi. I don't think washaichekigi Ruto any day amesimama akasema that amechoka kuitwa mwizi.
Tight.
Shai notice?
Nzi.
Azizi, azizi.
Amechoka kuitwa Arap Mashamba.
Nzi.
Like hata ndio tulikuwa na nani hapa? Tulikuwa na umse anaitwa nani? Oh, Ken Mijungu. Naka Ken Mijungu akisema like if Kenyans actually cared about corruption, Ruto would not have been anywhere close to nini.
Yeah. Yeah.
Alafu that's why I feel like Gachagua hakusnitch. Okay, mimi ni petty. Because nikishajua hauwezi nidedisha, because kinidedisha sasa mlima italipuka. Mi ningekuwa pale sasa mimi naona nimekubali niko na 5 billion. Lakini angalia iko na half a trillion.
Mi nakusho
Yuko na half a trillion, neza break down everything.
huyu msee anafaa tu kuandika bestseller
Lakini ata snitch.
Sasa hatusomagi, hatusomagi.
Amazon saizi
Za ingia TikTok. Vile ira yako anasema, ingia TikTok.
Ah, TikTok.
Kitabu atasoma.
ama TikTok.
Unajua eh.
Ushaisoma Peeling the Mask? Ya Miguna ushaisoma?
Ile ya Miguna.
Ushasoma Peeling the Mask?
Hatusomagi siku hizi ni TikTok.
Basi aingie tu TikTok
Every day live.
Akitaka tu fiti.
aseme Tu live every day na achukue hiyo AdSense pia.
Yeah.
Monetize.
Yeah, mi naweza ingia alafu najua Zak, unajua natoa gani? Sasa waliamua kuwa sitakuwa mwanasiasa sababu ukiangalia article bla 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 na quote. Sasa nimeamua tu acha nikuwe content creator. Tupatane kila siku hapa jioni.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Tunaita ufisadi lazima iishe.
Mi naweza
Topic ya kwanza itakuwa Adani.
Hivyo tu.
Yuko unajua akianza tu kufungua Adani. Hata akiadvertise aseme nataka kusema kile kiliyotokea Adani wakuje JKIA.
Afungue tu roho. Kwenye
Ah, you guy. Mimi nitakuwa tuned in. Nitakuwa tuned in mbaya.
Mimi niko hapa hivi nakwambia nitakusaidia kufanya hiyo live kwa multiple platforms, TikTok, Instagram, Facebook, zote.
Yeah, kufa dereva. Hata ni hizo hii inaitwa the Kufa Dereva Kufa Makanga Podcast. Episode 1. Leo tunaongea juu ya Adani.
With me the mountaineer.
Afungue tu. Umeshacheki hii podcast ya huyu mzee alikuwa anajiita Jirongo. Huyu Jirongo.
Jirongo, yeah.
Shaicheki hiyo shit?
Yo fungua roho.
Hiyo shit huwaga dope.
You guy, yo fungua roho mbaya.
wakali sana.
So
Majuzi ulicheki nani anaitwa Millie Mabona. Kwa nasema vile there were so many people with the Mabona karibu na yeye jo. Hata watry kumpatia mzigo wa dhambi.
Ai, you guy.
Naambia the only way ku make it in politics ni lazima upokee mzigo wa dhambi. So unajua akisema hivyo hapo unajua kunatumia jina vagina jo.
Alikuwa anasema hivyo?
Sasa akitumia hiyo jina karibu na Jirongo, unajua ni kabuda. Unajua na mabuda ubambwa na jina kaa hiyo. Alikuwa amebambika mbaya.
Jo. Aya, manze, niliona tu mimi najua nilijua ni utoto. Vile niliona nani Nyamu ametoa viatu, amerelax, nikaa kwa sitting room yake.
Yeah.
Nilijua hapa hakuna discussion ya nchi inafanyika.
Demoga amenikatisa.
Hapa hivi wameshajua ile mtu anakuja kuvote. Juu mtu anajua anakuja kusikiza discussion ndio vote, haezi kama hiyo design.
Yeah.
Tumekuja bunge ushacha njumu sijui uko.
Even there are those even who voted no. Na ninaona they are more leaning towards the other side. Kama unacheki vile Arsenal mlikuwa mmeachwa na City na 1 point for such a long time, and then the elephant on the tree, the team has come down. Kuna raia zilivote no, but they know wako side gani, because the 44 held no whatever they just needed. There's no way they could have swayed. So raya kama Salasya, me I believe that's a yes dude.
Yeah.
Yeah, that's a yes dude.
Salasya.
Ni vile sasa the party leader wake ako huku nje ni on the ground, but I'm sure he will move to, by the time unafika sijui 2020 what, I don't think that would be any.
Yeah.
Nani huyo?
Salasya.
Ah, huyo si unajua.
Yeah.
Niliona alikuwa tu na yeye zake alikuwa achukua tu video.
Ati unaona kumechamka.
Kumechamka. Naona Sudi hapa, Sudi kuja kuja salimie. Nilikuwa raya ni.
Of course.
Walikuwa na vitu zingine za
Alikuwa na Alikuwa excited jo.
Anakuwaga excited for no reason.
Ashaenda kwa Sabina na mother fulani pia MP. Shaanza kutupa tupa lugha hapo, huo mother jo alimngolea jo.
Alafu unajua, kitu nani jazz na hii story ni I feel like Ruto anafikiria tuko old school sisi wote.
Yeah.
But kuna kitu tumesema hiyo za kumesema jokingly hiyo ya hii raya wewe ukasema kitabu, mimi nikasema a podcast. If this dude starts that today, alafu waamue tu yuko consistent hata kama ni once a week, na hii once a week, hii wiki anajoiniwa na Martha Karua, the next thing Eugene Wamalwa, the next thing umse kushinda 2027 itakuwa hard, 'cause saizi people love your consuming content. Ile kwenda tu TikTok uone, hey, hii nani alikuwa anabonga juu ya Adani. Niko like hata mimi nafikiri hata anafaa kuwa tu honest, aseme yenyewe hii kitu walikuwa wameamua tunachagua tunagawana pesa. Mi wakaniambia hivi, mi nitakuwa tu honest na nyinyi. Saizi Dorcas ameniombea, alafu Dorcas anakuja kuja tuombe kidogo. Wanaomba, Mungu tusaidie, tunaenda kutoboa kila kitu leo. Alafu mnaendelea. By 2027 tutakuwa tume poison hii maji ya hii raya mpaka itakuwa so hard for him to sell the same bullshit, because don't forget, for a very long time Kenyan politics imekuwa vile imekuwa because the only source of information imekuwa mainstream media. Na mainstream media kuna information haiwezi kupatia because they need the government as advertisers. But TikTok haijali juu ya gava ku advertiser. So I feel like this is something kubali sawa ishaenda. Wewe ulikuwa DO, after kuwa DO ukakuwa MP, after kuwa MP one term ukakuwa DP, si ndio? So you've achieved more than most people will ever achieve. Kubali tu hautaikuwa president.
More than other DOs. Yeah.
Kubali hautaikuwa president, si ndio? Choma.
Sasa ni time ya kuchoma.
No, anasema he's a kingmaker, you can.
Yeah.
Yeah, he's a kingmaker.
Nakwambia choma.
Sahi, you know, the more ikitu inaendelea, you know, more people like Gachagua than they hate Ruto now.
Atashikana na unye.
Unacheki?
Yeah, kwa mountain.
Yeah. No, anasema across.
Yes, across, yeah.
Across. Cause hii raia ilikam na nini. Of course unajua kitu inamsanitize poa ni hii Adani deal, tunajua nani alienda India alafu akarudi peke yake.
Yeah.
You know, peke yake. Hii story yote ya NHIF tusha story zingine, the next kando inakuja ni KPLC.
Yeah.
And of course this dude sifikiri atakuwa nini. Ndio maana hata kuna time karibu abonge. I think kuna kama kalimshow, it's time to sleep mzee.
Aya, chorea.
Yeah.
It's time to sleep.
But saizi haiwezi kuuzwa.
But ndio nasema yeah.
Unajua saizi kuna a certain level ukifika you can't be assassinated. So I feel like hii ndio time ya kutoboa jo. Ni kufa dereva kufa makanga. Huyu msee like Gachagua ni msee, to me is an honorable man. 'Cause mimi jo sikuwagi honorable. Ingekuwa jo ni mimi saizi ningekuwa naimba jo. Ningeimba.
Hao msee anafaa kutoa album.
Yani yeah, ningeimba mpaka wako like, are you the fifth?
You guy ataimba, ataimba, mpatie time, ataimba.
See, are you the fifth member of
Don't take too much time. Don't take too much time.
yeah.
Strike the iron while what?
When it's hot.
I think I also thought
Yeah.
Yeah.
that, eh? I also thought that, but he can also calculate. Like, e time, what's ambition? Ulikuwa ama tumefika hapo kwa what's next for him?
Yeah, what's next for him? Because I think politics ashaisha.
Yeah.
Because what's going to happen is next week Thursday, his Senate, and I need 17 senators. Sindio? He won't get it. He won't get the 17 senators. So that's guaranteed anaenda kutoka. Because I think the last time nilicheki ni yuko na like 11 senators. Hata akiangukia, anaweza angukia Sifuna, Onyonka na maybe nani tena na Maanzo.
Wanaisha by the day. Maybe Onyonka. Mi sioni Sifuna.
Na Maanzo. Zizi Sifuna ame break ranks.
Naona Sifuna ashatafuna.
Yeah, Sifuna asha break ranks according to mimi.
Eh.
So no now wanne, so it end up as 14. So 14, he'll still need 3. And hao wanaweza bribiwa, hata hao 11 wako wanaweza bribiwa bado. Shida hizi raya ni hazinanga nini.
Government.
'Cause hiyo kitu inakuwaga, is it open ballot ama ni secret? Unajua mimi sikuwatch ikivotiwa.
No, si nini tulikuwa na hiyo list.
Is it open or secret?
Wanaweza vote, pia wao vote.
Yeah.
Pale kwa floor nilicheki they can wanaweza sema like is it open? Nasikia jana walitumia roll call. I don't know what that is. I think we need some, kuna msee mwenye
Ile those who
Unakuja unapiga katik ukienda.
I don't know what roll call is. Eh?
Yeah.
I have the closed door, so if you're outside you cannot vote. We need maybe education more, yeah, how it happens. But the system that was used yesterday was the use roll call. Kama hiyo, yeah.
Okay.
So, but people actually know who voted.
Because
See, that's how you know women rep na nani na bwanake, they voted no.
yeah.
They voted yes. They have a way of knowing.
Yeah.
Yeah.
But so
But wanaweza vote secret ballot.
sing, nigga, sing.
yeah, because inafaa kuwa secret, but okay.
Secret, you guy, secret inakuwaga ni ya mshahara. Kama unajua ma MP. Saa zile kuna kabill ka kuongeza mshahara. Wanasemaga no, this is sensitive.
To vote secret, yeah.
Wanaingia kwa siri.
Yeah, but ya Gachagua ilikuwa ni kila mtu ameshikilia nyahunyo jo. Wametandika hii raya mpaka hii raya.
You guy imechapwa mpaka I think nilikuwa na watch Mutahi Kahiga.
Kitu ilikuwa ni bamba ni
Yeye pia alikuwa ako very active on TikTok.
Hiyo ni Nyeri governor.
Oh. Kuna mpaka post alikuwa ameweka ngoma ya Bob, "Don't worry about that."
Nothing.
Because everything.
Will be alama inua ngumi. Will be alright.
Yeah.
Nilikuwa nacheki sana you guy kwa mtandao. As in raya za especially Nyeri wamejamu. Wacha nisiseme Central, wacha niseme Nyeri sasa. Pale kwake Mathira. You guy wamejam.
Yeah, watu walikuwa wamejam.
Kuna raya niliona zimetokea kwa streets.
Na tutaya.
Wanajaribu kuprotest kiraya.
Yeah. Hauja vile makarao walitokea hapa, mleta ujaruo hapa. Toeni ujinga. Leta hizi tabia za wajaruo.
Ai, ai, ai.
Kulikuwa na tutaya jo tunabani.
Nilicheki jo. Walikuwa wamejaribu kujitokeza, mtajionea. Wacha hiyo maandamano ya Gen Z ndio itakuwa baya. Aiwa.
Kalisha haraka. Alafu hizi raya jo, mpaka hata wasi wa media jo, wasi wa TV47 walikuwa on ground jo. Hiyo kamera ilizimwa haraka jo. Ilikuwa acheni ujinga jo, msilete hii.
So the maandamano that never was.
Yeah, it was the maandamano that never was. But sawa, ikikam to Gachagua vile mmesema mimi ni mtu wa mlima, kama mtu wa mlima tunasimama na wewe kidete. Tumesimama kidete.
Mimi nataka tu uimbe.
Yeah.
Sasa nataka information.
Baki umetokea, toa files, toa files.
Toa files, toa album. Hiyo album inafaa kuitwa The Secret.
Yeah. Alafu kuna raya fulani imeni blame on Twitter, imesema mi ndio nimefanya the Gen Z movement imeisha.
Mm.
So buda tupatane place inaitwa Kajitombe. But apart from that pia nataka kusema kitu moja. Mimi for 2027 Dogi versus Ruto, mi napatia Dogi. Nishaambiaga jo. Yeah, mimi ni anyone but this dude. So hii yenyu ya kusema sijui you want a new face, hiyo ni yako na nyanyako. Mi sijali ni nani jo. Mi hata kipatia Salasya versus Ruto jo. Na vile nachuaga Salasya ni antirada jo. Napatia Salasya.
You would actually do a better job.
That's how much
Mm.
Hii nini unajua, hii clown face yake
ira inauza inchi jo.
Mm.
inakuanga tu ni para, but he gets serious. Unacheki?
Yeah.
But yeah.
Mi anyone versus Ruto napatia anyone.
Anyone versus
Nyinyi ndio mnatafuta sijui raya zingine ati oh lazima leader akuje, he has to be a new face. New face gani?
From heaven, eh?
Mm.
Wewe ulicheki jo ira inaitwa you guy, fuck Cherargei.
Ruto versus Cherargei.
Okay. Yo fuck jo. Hicho kidude kile kinataka 7 years. Alafu nikipatia opportunity ya 7 years.
Jo kikiingia hivi kinasema sasa tutakuwa term moja itakuwa 30 years.
Hey.
Mwenye hataki ame Kenya, mambo ni